Kwingineko, mtazamaji, zimwi la watoto wa kike kuendelea kutoweka katika kaunti ya Mombasa linaendelea kuzua hofu miongoni mwa wakazi maeneo hayo. Shirika la She Rises limerekodi visa 11 kwa muda wa mwezi mmoja, matukio ambayo yameshuhudiwa katika mitaa tofauti na kuwa mtindo unaohitaji misaada ya asasi za kiusalama kushughulikia swala hili ili kuandama wahusika. Kevin Mutai ana maelezo zaidi yakiwemo juhudi za maafisa wa polisi kuwaokoa baadhi ya wasichana hao.
Matukio hayo ya kugutusha yameshuhudiwa katika mitaa ya Likoni, Mikindani na hata kisiwani Mombasa, visa hivyo vikiwacha familia nyingi kwenye hofu na simanzi. Kuna kisa cha majuzi tu ambapo mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 3 aliibiwa mtaani Soweto, eneo la Likoni, na msichana wa kazi na baadaye akapatikana Bungoma.
Ni kweli ama si kweli?
Asha ni mshukiwa mkuu katika kesi ya mtoto huyo na alikiri mashtaka dhidi yake alipofikishwa mahakamani.
Kisha baadaye ukaweza kutumia kutext mamake mtoto, yani SMS, kuwa hatawahi pata mtoto wake na kwamba umemuiba.
Kwa kukubali shtaka, koti imekuhukumu, lakini sitatoa sentence leo. Nitaitisha report ya pre-sentence nijue we ni mtu aina gani kabla nitoe hukumu yangu.
Kumekuwa na visa vingine, shirika la She Rises kutoka mtaa wa Kibokoni likitoa taarifa ya watoto wa kike 11 wakiwemo wanafunzi wa shule za msingi na zile za upili kushikwa mateka, wawili kati yao wakipatikana wameuawa. Kwa mujibu wa shirika hilo, kufikia sasa ni 9 wameokolewa chini ya muda wa mwezi mmoja, ila ni mmoja bado hajapatikana.
Wanapotezwa na tukiwapata wengine wao wamekufa. Kwa kweli, we are growing up in fear. We are growing up in fear of being violated. We are growing up of fear of not making it to home while we are from school.
Na dadangu mdogo, wakubwa, hata kutoka kwa nyumba wakitoka wakienda shule, wakienda msikitini, huwa inanipa wasiwasi. So kila wakati huwa nawafuata tu, yani hawana uhuru hata kutembea katika nchi yao. So
this is very alarming. Hatuko salama kama wanawake. Pili, kina mama tuchunge watoto wetu. Dunia imegeuka. Sasa watu hawaoniani imani, watu hawapendani, wanaume nafsi zimewageuka, hatujui wanaofanya vitu hivi ni wanaume wala ni wanawake. Unaweza claim wanaume kumbe ni wanawake wana set up watu.
Imekuwa ni hofu kwa wakazi, hasa wazazi waliopitia machungu ya kupoteza wana wao.
Lakini sasa nashangaa kuwa mtaa wetu sasa hivi umeanza kubadilika.
Hivi visa vyote kuna some pattern ambayo yaonesha, na hii ni pattern ni kwamba there is specific target ya watoto wa kike na hakuna age limit, lakini ni jambo ambalo tumeweza kulinukuu kuanzia tarehe 18 March mpaka kufikia leo.
Kwa sasa wito umetolewa kwa jamii kwa jumla kuwa macho na kushirikiana na maafisa wa polisi ili kuandama wote wanaotekeleza madhila hayo dhidi ya mtoto wa kike na hata wanawake.
Hizi kesi zimekuwa nyingi na hatujui zinatatuliwa lini, so ningependa pia mkuwe more vigilant.
Ben Mutai, NTV, kutoka kaunti Mombasa.